Muislamu. Anasema kama hivi mtu amekosa ndugu yake, hatuchangii dini. Inafika siku ya kumzika Muislamu, inajuzu kuingia kanisani ili kwenda kumwaga? Naam, kwenye swali hili kabla ya kulijibu, naona amesema ndugu yake asiyekuwa Muislamu. Anasema kama hivi mtu amekosa ndugu yake hatuchangii dini. Hapa kidogo inabidi tunabih, ni jambo ambalo watu wengi wanaweza kuwa na fichamwa kumwita kafiri ndugu. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, amma qaul ya akhi lighairi almuslim fahadha haramun wala yajuz, kumwita asiyekuwa muislam ndugu yangu ni haramu, haijuzu, illa an yakuna akhan lahu min an-nasab au ar-radaa, labda akiwa ni ndugu yako kwenye ukoo, ndugu yako wa damu kiukweli, sio ile eti ni jirani yangu, ni rafiki yangu anakuwa ndugu. Akiwa ndugu yako sawa, wa ukoo au wa kuchangia ziwa. Wadhalika liannahu idha intafat ukhuwatu an-nasab war-radaa lam yabqa illa ukhuwatu ad-din wal-kafir laysa akhan lilmu'min fi ad-din, kwa sababu ikiwa kwamba mtu si ndugu yako wa damu au wa kuchangia ziwa, anabaki ni ndugu yako wa dini. Yani Waislamu kwa Waislamu inajuzu tuitane kaka yangu, dada yangu, ndugu yangu, inajuzu. Lakini ikiwa ni kafiri asiyekuwa Muislamu, haijuzu mwite dada, kaka, ikiwa kama si ndugu wa damu, haijuzu. Ikiwa ni ndugu wa damu, labda kaka yako kweli, dada yako kweli, ami yako, baba yako, mama yako, binamu yako, shangazi yako, mjomba wako, mama yako mdogo, mama yako mkubwa, sawa, unaweza kumuita ndugu. Hilo tunabidi tutanabahi kwalo, watu wengi tunalikosea kuwaita makafiri ndugu. Ama hili swali kabla kulijibu, kuna sauti nyingine ya mama yetu mpendwa aliwahi kuniuliza hili swali, kumbe tuue ndege mbili kwa jiwe moja, ili tu sijibu swali mara pili na neno moja. Swali la mama yetu nataka kufanana na hili, karibu.
Kuna swali nilikuwa nataka nijikuulizie kidogo. Ni kijana ambaye alikuwa anaishi kule nyumbani ku Disney. Ni Mkristo. Amekufa, tumevijua baada ya siku 4. Sasa tulivijua, wakatuambia kama walimtia mfrigo. Ni Wakristo. Tena Wakristo wale wa itikadi, yani warokole. Lakini mume wake huyo kijana wetu yeye alikuwa haiko hivyo. Yeye alikuwa anajutia hata kuona hakuwa Muislamu bia hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu akumwezesha kwa Muislamu. Basi sisi tukaenda kwake kwa magishio, tukaenda kufika, mimi nilipofika saa 5 na ule mdogo wangu kufika zuhuri, wako wanaimba imba yale mamimbo yao na nini, sisi tukaenda ndani. Kufika zuhuri tukaenda zetu kutafuta nafasi ya kwa Waislamu kusalia. Tukasali, tukarudi, tukakaa mpaka alasiri. Wako kwanza saa 8 wametukaribisha kula, tukaambia sisi tumeswaumu. Lakini si tulikuwa tukuswaumu. Tuliona tusiwezi kula chakula chao. Basi tukafika tunakaa mpaka masaa 9:30, zuri ikawa imeingia, tukaaga, tukasema sisi tunakwenda. Wakatupa maprogramu zao, wako wanatayarisha manguo zenye watavaa nini. Yaani utaweza ni kama sikukuu kwa kweli. Hakuna hata dalili, wametia kifoto chao hapo na maua, eti mtu aende aage, sijui aandike jinsi aliishi na ule maiti duniani, wameishi na yeye. Unaandika kabarua unatia pale eti njoo unamwaga, vitu vya ajabu ajabu tu. Tukatoka tukaenda. Ule mdogo
Hapa kwanza tujibu pointi ya kwanza kabla ya kuingia kwenye kiini cha masala. Ni kwamba kula chakula cha Mkristo inajuzu au Cha asiyekuwa Muislamu inajuzu. Mngekula msingehitaji kuambia kama mko na swaumu, ilikuwa inakubalika, hasa ikiwa kile chakula si cha haramu kama nguruwe, pombe na labda nyama zao ambazo wameinyonga hawakuchinja kwa njia ya Kiislamu, hiyo ndio haijuzu kula. Lakini ikiwa walichinja kwa njia ya Kiislamu, kuku mathalan wameichinja bila kumtaja Yesu, inajuzu kuila. Na chakula cha wakafiri inajuzu kukila, mngekula kama hakina uharamu chakula. Wataamu alladhina utul kitaba hillun lakum, kwenye Qur'an suratul Maida, chakula cha wasiokuwa Waislamu ahli kitab ndio Wayahudi wa Kristo ni halali kwenu.
Rudi, nikasema mimi narudi hapa kufanya nini? Si nimeshakuja kuwahani nishamaliza. Eti sasa weye hautaenda kule kwenye maiti itakuwa siku ya kwanza njoo ataitoa twende tukaage. Nikasema na mimi nitauliza hivi vitu ya kuwa mnaenda kule kumamorge, eti mnaenda kuaga maiti zeziko mfrigo alafu mnarudi. Mimi sijavipokea hivyo, mimi nataka sasa niviulize rasmi. Sasa kuaga kwenyewe ilikuwa ni leo, mtu anamaliza 2 semaines mfrigo kwa sababu ya kusubiria watu watakuja, wanatoka wapi, wanatoka wapi, alafu tena wanafanya maseremoni, watoke kuzika, wako na kushonesha manguo, ni manguo kushonesha, vitu ya maajabu sana. Yani unasikia taasira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwanza hapa kuna pointi nyingine tubainishe kuhusu kumwahani asiyekuwa Muislamu. Kumuhani asiyekuwa Muislamu haijuzu. Hapa kumuhani tunakusudia kumpa pole. Kumpa pole asiyekuwa Muislamu haijuzu. Kuna mwambia poleni, mmefiliwa, kazi ya Mungu haina kosa, imana imwakire, hayo yote haijuzu. Kwa sababu Sheikh Ibn Uthaymeen anasema la yajuzu ta'ziyatuhu bidhalik. Alipoulizwa kuhusu kumuazi kafiri, ma hukmu ta'ziyatu ahli alkitabi au ghayrihim min alkuffar idha mata lahum mayit wama hukmu huduri dafnihi walmashi fi janazatihi. Kaulizwa hivyo Sheikh Ibn Uthaymeen, ni ipi hukumu ya kumpa pole ahli kitabu au makafiri wengine miongoni mwa ahli kitabu wanapofiliwa na kuhudhuria jeneza lao na kuwazika? Akasema la yajuzu taaziyatuhu bidhalika, yajuzu kumpa pole, wala yajuzu aidan shuhud janaizihim wa tashyi'ihim, wala yajuzu kuhudhuria jeneza lao wala kushinikiza jeneza na kuzika, lianna kulla kafirin aduwwun lilmuslimin, kwa sababu kila kafiri ni adui wa Islamu. Wa maalum anna al-aduw la yanbaghi an yuwasiya wala yushajja lilmashi ma'ahu, na adui apewi, yani haifai adui kumpa moyo na kuchangana naye, manake kumtoa huzuni na kutembea pamoja naye, yani kumshindikiza kwenda kuzika. Kama anna tashyi'ana lijanaizihim la yanfa'uhum, na kushindikiza jeneza zao sisi Waislamu halitawanufaisha. Sawa. Wa min almalum aidan annahu la yajuzu lana nad'u lahum, kama gisi haijuzu sisi kuwaombea dua. Unaenda kushindikiza jeneza uliombea dua. Sasa si haijuzu kuombea dua, sasa tunashindikiza kufanya nini? Na Allah anasema kwenye Qur'an, ma kana linnabii walladhina amanu wa yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haifai kwa nabii na waaminifu, yani maswahaba, kuombea washirikina msamaha dua, japokuwa ni ndugu zao wa damu taban, baada ya kubainikiwa kwamba ni watu wa jahannam. Katika sura Tauba aya 113 Allah amesema hivyo. Sheikh Al-Albani anasema, mtu anaweza kusema haya ni maneno ya Ibn Uthaymeen, mwanadamu tu hatuyakubali, lakini sikia sasa dalili katika Ahkamul Janaiz. Sheikh Albani alipokuwa anazungumzia hadithi ya amu ar-Rasul Abu Talib kufa, Ali akatumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kamzike baba yako Alipotaka kumzika, wala Mtume hakumpa pole Ali, na yale alimwambia aende kumzika kwa sababu hakuna wa kumzika. Akamwambia nenda tu kamweke kwenye ukamfunike kwenye udongo. Sheikh Al-Albani achukua faida katika hii hadithi, anasema wa min al-mulahadh fi hadha al-hadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yu'azzi Aliyan biwafati abihi al-mushrik. Ukichunguza hii hadithi hutaona sehemu Mtume sallallahu alayhi wasallam anampa pole Ali kwa kufiliwa na mzee wake huyu mushrik. Fala'allahu yasluhu dalilan li'adami shar'iyyati ta'ziyati al-muslim biwafati qaribihi al-kafir. Huenda hii hadithi ni dalili ya kutojuzu kumpa pole Muislamu kumpa pole kafiri atakapofiliwa na ndugu yake. Yani kafiri akafiliwa na ndugu yake kafiri, wewe Muislamu kumpa kafiri pole, fahuwa min babi aula dalilun ala adami jawazi ta'ziyati al-kuffar bi amwatihim aslaha. Yani manake anasema haifai kumpa pole Muislamu alifiliwa ndugu yake kafiri. Yani Muislamu ndugu yake kafiri amekufa, hatumpi pole Muislamu. Vipi kumpa pole kafiri ambaye kafiliwa ndugu yake kafiri? Haikubaliki. Haya, twende sasa kwenye masala.
Tusiwa ndugu zetu, si tutaenda tu hivyo hivyo. Nikamwambia mimi mpaka niulize mtoto wangu, akisha nijibu mimi nitakwenda, lakini sikuweza kukuuliza na mazama siku naumwa gripe, hata sauti nilikuwa sina. Mimi nitakwenda, lakini sikuweza kukuuliza na mazama siku naumwa gripe, hata sauti nilikuwa sina. Lakini leo njo wanafanya nini? Njo wanaenda kumwaga hivi saa 3 ya asubuhi kwa hospitali militeli. Sasa hicho kitu katika Uislamu wetu kinaruhusika kwa Muislamu. Mtu yuko na walikuwa na uwezo wa kusema hata wamzike, wanabaki wanambakiza mafrigo eti fulani aje fulani aje, ile itikadi yao na kushonesha zao manguo mavitu gani, na wenyewe wako wanauliza mamezire zao eti wavae manguo za kufanana, vitu ya ajabu. Akanambia sasa hata tukitoka kuzika sasa tumeenda kule kumorge, wakienda sisi tunaweza kuenda fasi tunasubiri, alafu tunawakutana kule kusale kwenye wamekodesha, tunasikia tu hata yale maneno nini tunakuwa nao. Nikasema hapo njo sikanyagi. Matisho hapo njo sikanyagi mdogo wangu, mimi siwezi kumtii mtu nikaacha kumtii Allah wangu. Mida inaisha, muda unaisha. Mimi hiyo vitu nilikuwa navifanya, lakini mimi nasikia garo yangu ni nzito kabisa ya kusema eti naenda namfuata mtu kumorge, kumuaga, sijui tu gani, gani. Nasikia roho yangu wala ikubali. Sasa naambie audio niwatumie inshallah.
Inavyodhihirika wallahu alam ni kwamba kuna vitu ambavyo havijuzu kwa Muislamu kumfanyia kafiri anapokufa. Miongoni mwavyo kumuosha, kumvisha sanda, kumzika, kumpa pole aliyefiliwa, kushinikiza jeneza lake. Hayo yote haijuzu kwa Muislamu kumfanyia kafiri anapokufa. Lakini unaweza ukatembea kilioni, sio vibaya. Unaweza ukatembea kilioni, ukaenda kutembea hata hapo hiyo sehemu, kama watakuwa hakufanyia kilio nyumbani, walifanyia kwenye sale labda, kama hakuna mziki. Kwa hiyo inavyodhihirika, wallahu alam, ni kwamba mtu unapofiliwa na ambaye si Muislamu, labda ni ndugu yako kinasabu, kidamu, au mmechangia ziwa, au rafiki yako, unaweza ukaenda kutembea kilioni, ukakaa bila kuwapa pole. Naam, bila kuwapa pole, bila kwenda kushinikiza jeneza, kuzika, bila kuomba dua. Yafanye yanabakia. Mathalan, unaweza ukapelekea chakula kama jinsi ilivyo, kumpelekea aliyefiliwa chakula, na kama ni kumpigia jicho pale pale la mwisho nyumbani. Sijapata kauli ya alim hata mmoja ambaye anasapoti au kulikataa. Kwa hiyo inavyoonekana, wallahu alam, itabaki ni asli ya Kujuzu, unaweza kumpiga jicho pale nyumbani, kama wanampigia jicho nyumbani la mwisho, au kumorge hospitalini, sababu hizo zote ni sehemu ambazo inajuzu kwenda kumtembelea kafiri. Unaweza kumpiga jicho la mwisho katika hiyo sehemu. Ama kanisani inakuwa ni shubha, mnaenda kanisani kwa sababu ya kumuaga kafiri na kusikia mahubiri, ni shubha, haifai kufanya hivyo. Ikiwa kama haijuzu kumpa pole, haijuzu hata kumpa pongezi kwenye idi zao, vipi kuingia kanisani kwa sababu ya kumuaga? Hiyo ikubaliki. Anasema Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam, روى البيهقي بإسناد صحيح في باب كراهة الدخول على أهل الذمة في كنائسهم. Imam al-Bayhaqi alipokea katika upokezi sahihi karaha ya kuingia kwenye makanisa ya makafiri watashabuh bihim yauma nairuzihim wa mahrajanihim, na ni makruhu, ni haram kujifananisha nao wakati wa idi zao. An Ata ibn Dinar qala qala Umar la ta'malu ratanat al-ajim wala tadkhulu ala al-mushrikina fi kanaisihim yawma idihim fa inna as-sakhta tanzilu alayhim, msiingii kwenye makanisa ya washirikina wakati wa idi zao, kwa sababu hicho ni kipindi hasira zinawashukia. Iqtida Siratul Mustaqim, kitabu cha Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo naam, kuingia kwenye kanisa inajuzu kwa baadhi ya nyanja, kwa haja fulani, ama haja ya idi zao, au kwenda kusikia mahubiri na kumuaga aliyekufa, na tajamuatihim, na mikusanyiko yao ya khasa ya kidini haikubaliki, kama jinsi alivyonukuu Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah kwamba mtu akiwa na mke wake Mkristo, asimwachie kwenda kanisani, amziwie asiwe anaenda kanisani. Kanukuu hivyo Ibn Qayyim al-Jawziyya, maneno marefu mpaka mwisho akasema wa amma al-khuruju ila al-kanisa wal-bai'a falahu an yamna'aha min nasa alayhi al-Imam Ahmad. Ama mke wako ambaye si Muislamu kwenda kanisani mziwie, mpaka kafikia kusema kule chini, ikiwa aljariya an-nasraniya tasaluhu al-khuruj ila ayadihim wa kanaisihim wa jumu'ihim la ya'dhan laha fi dhalik, ikiwa mke wako ni mnasara akikuomba idhni aende kwenye idi zao za Kikristu, kwenye kanisa zao na mikusanyiko yao. Mikusanyiko inaingia hata hiyo ya kuzika, maadamu ni itikadi ya dini wanavyoitakidi wao. Anasema usimpe ruhusa ikiwa mke wako ni Mkristo, usimpe ruhusa. Vipi sasa wewe Muislamu ndio ukaenda kuhudhuria? Kwa hiyo inavyodhihirika, wallahu aalam, mpaka leo kitu kinachojuzu kwa Mkristo anapokufa ni kumtembelea kilioni, na kama utampelekea chakula kidogo au pesa, inavyodhihirika, wallahu aalam, kwa sababu ya kilio inajuzu. Ama kumpa pole kwa maneno na vinginevyo, hiyo haikubaliki, wallahu aalam.